Habari yako ndugu mtazamaji uliye ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania au Afrika au nje ya Afrika. Hii ni Rahul TV. Ni channel pekee ambayo unaweza kupata video za Kiswahili kwa sasa. Okay, leo nimeandalia kitu kimoja. Una uwezo gani au unaweza kufanya nini ili kuinstall program aina ya xampp kwenye kompyuta yako katika masuala ya kiofisi? Endapo umeitumia xampp ukaona kwenye kompyuta yako haifanyi tena kazi kama unavyotaka, je, unawezaje kui-uninstall, kui-remove inamaanisha, au kui-delete katika kompyuta yako? So jambo sehemu ya kwanza, zipo njia nyingi, lakini njia ya kwanza kabisa unaweza kuja sehemu hii hapa, anasema type here to search, type here to search. Kwa hiyo unaweza type hapa ukaenda kwenye sehemu ya control panel. Katika neno control inakuja yenyewe hapa control panel, uta click control panel. Ukishakuja sehemu kama hii itakuletea hapa system and security, network and internet. Sasa yote hivi tunaachana navyo, tunakuja hapa kwenye programs. Programs na click programs. Baada hapo nakuja hapa programs and features. Hapa nasema default programs. Unaingia hapa kwenye program and features, uta click pia. Baada hapo, hizi ndo program zote ambazo tumezihifadhi kwenye kompyuta yetu ambazo zimeinstall, zipo installed katika kompyuta yetu zote hizi hapa. Kuna Adobe Flash, Adobe Flash Player, Adobe Photoshop, Adobe Code Blocks na vitu kama hivyo. Sasa vitu vyote hivi unaachana navyo, unatafuta program ambayo unataka uinstall. Kwa leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kuinstall xampp ambayo ndio program yenyewe ni hii hapa. Utaklik xampp, utaenda pale kuna utabonyeza right click, then utakuja hapa kwenye sehemu ya install uninstall, utaklik uninstall. Itakuja sehemu kama hii, anakuuliza uninstall xampp 1.7.1, utaambia hapa uninstall. Kwa yenyewe baada hapo really uninstall xampp with all service, utaambia yes. Apache service is stopping kwa muda kule, kwa maana hiyo kunaendelea ku uninstall kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hapa itakuwa ina uninstall yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo muda huo ikiwa inaendelea ku uninstall hapa, hakikisha muda huu flash ya uchomoi na wala pia usizime PC yako au desktop yako wakati ikiwa inaendelea kufanya hii kazi. Kwa hiyo hapa itaendelea yenyewe, ita uninstall, kisha maliza itakuletea ujumbe kwamba tayari, kwa maana hapo unaweza kuendelea na mambo mengine. Nikumbushe ndugu mtazamaji, hii ni Rahul TV. Hakikisha unapoangalia hii video na subscribe, lakini pia kumbuka hii ni Rahul TV, tunaendelea kutoa tutorial mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Pale unapoona tatizo lolote unaweza kucheki Rahul TV na ukapata suluhisho ya jibu lako. Okay, baada ya kuendelea pale mbele kuna sema analeta hapa anakuambia remove all my SQL databases from C. Uses King of Hero desktop example, ambayo ndio jina la hii desktop. So inategemea jina lako ambalo wewe umesave katika kompyuta yako. Kwa hapo moja kwa moja utaambia neno yes. Uta click yes, itaendelea tena mbele. Na hapa tena kwa remove the users xampp HD docs folder 2, utaambia yes. Kwa maana yake itaendelea hapo mbele, show the installer try remove C ambao ni local disk C users ambayo ndio jina lake kama ulivyoona pale. Inategemea kama nilivyosema, inategemea jina lako umesave vipi katika kompyuta yako. Usijali kuhusu haya maneno hapa, inategemea na mwenyewe umesave vipi kompyuta yako. So baada ya hapo utaambia neno yes. Itaendelea hapo, kwa maana hapo unaweza kusema kwamba tayari ipo, au unaweza kusema kwamba tayari isha install hii program. Kwa maana hiyo tayari tusha install hii program. Baada ya hapo uta close it moja kwa moja. Kwa ukicheki hapa kwenye program zetu hapa, xampp tena huwezi kuiona kwenye hizi program hizi. Hizi ndio program zetu ambazo tumezisave, lakini huwezi kuona xampp, maana yake tayari imeshatoka, au unaweza kusema kwamba tayari tusha install. So ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo mtu ofisini unaweza kufanya hicho kitu kwa haraka zaidi na ukamaliza mambo yako yote ukaendelea na mambo yako. Nasema nashukuru sana. Okay.